Bila chenga tumeripoti kutoka BOYCHIDU TV ni kwamba muda huu tumekuja eneo la tukio, magari mengi yamepaki. Tunataka tujue haya magari yamepaki na yanaelekea wapi na kwa nini yamepaki maeneo haya. Tunataka tujue na tunaenda live kuongea na BOYCHIDU TV muda huu live bila chenga.
Habari yako bwana Chidu? Mambo vipi?
Kamera sogea bwana.
Habari yako bwana Chidu?
Bwana kama kaa, mambo vipi mzee?
Safi kabisa.
Bwana sisi tuko live, ni kwamba cameraman tunaomba usogeze kamera, huko mbali sana. Hatutakusikia. Kamera isogee karibu. Ehe, unasemaje mzee?
Habari yako bwana Chidu?
Bwana mimi niko poa, sijajua upande wako.
Mimi namshukuru Mungu, mimi niko salama kabisa. Nimekuona huko katika mazingira hapa ya magari haya. Sasa sielewa hapa shughuli yako ni nini zaidi hapa bosi wangu?
Ya ningependa kuongea kitu kimoja, ni kwamba sisi ni mawakala wa forodha kutoka Dar es Salaam. Na sasa sisi tunafanya kazi ya clearing and forwarding. Yeah.
Okay, sawa sawa. Kwa hiyo sasa hapa nimeona magari mengi mengi yameandikwa BOYCHIDU, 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 BOYCHIDU. Haya magari ni yanakwenda wapi na ni labda ni ya nani? Sielewi BOYCHIDU ni mtu wa namna gani, ni nini maana BOYCHIDU?
BOYCHIDU bwana ni kampuni. Na magari yametoka kwenye kampuni moja ya BOYCHIDU Company Limited. Ya hivyo, na sisi ni wakurugenzi wa kampuni ya BOYCHIDU Company Limited. Tunaomiliki hiyo kampuni na tunafanya kazi ya kusafirisha makontena na magari na mizigo aina yote.
Okay, basi sawa, nimefurahi kukuona na nimefurahi kusikia maneno hayo. Jamani, huyu ndio BOYCHIDU, ndio kama hivyo alivyojielezea, ni kijana mdogo anashughulika na mambo ya bandarini, pia kama magari, makontena na vitu mbalimbali. Kama una chochote unaweza kuwasiliana naye kwa namba zake za simu, atazitaja hapa.
Bwana, kwanza live bila chenga ni kwamba tunaripoti eneo la tukio, tuko live na tuogopi chochote, na unavyoangalia tumeripoti maeneo ya tukio na tunapa matukio kadha wa kadha. Hivi tunaenda kuwaonesha BOYCHIDU Company Limited inajishughulisha na nini. BOYCHIDU Company Limited inajishughulisha na masuala ya uchukuzi na usafirishaji, I mean clearing and forwarding. Yani tuko hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya clearance na delivery. Muda huu tumemaliza delivery clearance upande wa bandarini, tumetoa magari kama yanavyoonekana, magari yote, na sio muda tunaanza kufanya kazi ya kudeliver. Sasa tutaenda kukuonesha nembo ya mtaa. Nembo ya mtaa ni hapa live bila chenga. Cameraman uwe chapu, unageuka, unafuata mwongozo unavyoonekana, usiwe slow. Umekuwa slow, na kamera yako hiyo inakuja kuonesha kitu tunachoonyesha muda wote. Kwa hiyo live BOYCHIDU Company Limited ni kampuni moja. Cameraman unaonesha na unajaribu kusogeza kamera ili tuone tunaongelea nini. BOYCHIDU Company hii imetokana na BOYCHIDU Company Limited, iko Dar es Salaam. Kama unavyoona magari yote live yametokea kampuni ya BOYCHIDU Company Limited, na sisi ndo watendaji wote wa tunao operate kazi yote na magari yote unayoona kama tukiwa hapa tunakufahamisha kwamba tunatoa magari bandarini na kupeleka huko Kongo na Zambia. Karibu tufanye kazi, na unavyoona hii ni Mark X. Ni Mark X, gari moja new model na ni gari moja amazing. Na ni gari safi, kilo safi. Ukitaka kufanya kazi na kampuni ya BOYCHIDU Company Limited, basi usisite kufika katika eneo letu la tukio. Karibu angalia na magari mengine yako mengi. Yako mengi. Hii ni IST. IST ni gari moja ambayo imetulia, haili mafuta, haina pressure. Kwa uchumi wetu wa Tanzania ndo gari zetu ambazo ziko mjini sana, lakini wenzetu kule wanafanyia kazi ya kufugia kuku na kulisha mifugo huko shambani. Lakini pia ni kwamba live bila chenga, hii ni Laumu. Laumu ni magari ambayo sisi kwetu tunaona yanatusaidia kurahisisha kazi, lakini wenzetu huko Kongo wanafanya kazi ya kwenda kulishia nguruwe. Live bila chenga tunaendelea kutoa matukio live, na hii pia ni Laumu. Hii Laumu ni gari moja amazing. Cameraman unaweza kupita hivyo kwa ajili ya kumchukua mwandishi wa habari. Bwana, tunaripoti kutoka BOYCHIDU TV na sasa tuko live, hatuogopi chochote. Kiangalia muhusika amekula kodi, imetulia kweli, Na ogopi chochote, tuko maeneo ya tukio, tunaanza kusafirisha magari kuelekea huko Kongo na Zambia. Karibu kampuni ya BOYCHIDU Company Limited, tuko Dar es Salaam na tunafanya kazi ya clearance and delivery. Karibu sana na niwatakie tu maandalizi mema. Namuona kijana anapita pita mitaa. Vipi ndugu yangu?
Mimi bwana nimefurahi nimekutana na bosi hapa, BOYCHIDU. Kwa hiyo hapa mimi ninachomuomba mimi anisaidie angalau hata shilingi 20,000 tu nikale kwanza, maki na njaa.
Live bila chenga, BOYCHIDU Company Limited ni kampuni ambayo ina pesa, kwanza haina njaa, na ukiangalia sisi tutakupa hela ya kula njiani. Live hili ni bunda la pesa tunakupa. Hii ni pesa ambayo tunakupa wewe ikusaidie njiani na kula zaidi ya ile pesa uliyoomba. Una lingine?
Asante, nashukuru sana bwana, huyu kweli ni tajiri wa mjini, kitoto kidogodogo lakini kinaitwa Kiboichidu na ndio kama hivi ndio utajiri, unaona hii? Foresta hii.
Bwana, live tunaripoti matukio kadha na kadha, watu wanatokea mtaa wa Buza kanisani. Lakini pia usisahau kwamba Mungu ndo wa kwanza katika maisha yako, na unapofanya kazi cha kwanza umshirikishe Mungu na hatua zingine zitafunguka. Bwana, na ripoti matukio kadha na kadha kutoka BOYCHIDU TV, na sasa tuko live na hatuogopi chochote wala hatumuogopi mtu kwa sababu kazi zetu zimenyoka. Na ukitaka kufanikiwa basi nyosha kazi zako. Karibu kampuni ya BOYCHIDU Company Limited ufanye kazi na sisi. Bwana, tutataja namba zetu za ofisi ni hivi: 0 7 5 3 0 4 1 7 7 0. Email ni boychidu@gmail.com. Email ya ofisi boychidu@gmail.com. Hivyo tuko live mtaa Samora, karibu na mnara wa askari. Popote pale unaweza ukatuona ukatutembelea maofisini kwetu. Tuna ofisi Dar es Salaam na tuna ofisi Tunduma na tuna ofisi Kasumbalesa na tuna ofisi Lubumbashi na tuna ofisi pia pale Zambia. Karibu tufanye kazi na tuwatakie maandalizi mema ya familia na majukumu mengine kaza na kaza. Karibu sana, ni mimi nikiripoti kutoka Dar es Salaam, kutoka BOYCHIDU TV hapa Dar es Salaam. Karibu sana.
Naomba leo nichukue interview tajiri. Alafu nitakachokiongea naomba kiposti tajiri. Usikiache.
Nataka kama kurekodi unakojoa,
Yaani nitakachokizungumza tajiri, ukirekodi na ukifanyie kazi.